Wabunge nchini Korea Kusini wamewasilisha mswada mpya siku ya Jumatano kumshtaki rais wa taifa hilo, Rais Yoon Suk Yeol, baada ya kutangaza sheria ya kijeshi na kubatilisha hatua hiyo saa chache baadaye, hatua ambayo imepelekea mzozo wa kisiasa katika taifa hilo la nne kwa uchumi mkubwa barani Asia. Tangazo la kushtukiza la sheria ya kijeshi katika taifa hilo ambalo ni mshirika mkuu wa Marekani la siku ya Jumanne limepelekea mzozo kati ya bunge ambalo lilikataa jaribio la Yoon la kupiga marufuku shughuli za kisiasa na kuvidhibiti vyombo vya habari, huku wanajeshi waliokuwa na silaha wakiingia katika jengo la bunge la kitaifa mjini Seoul. Chama kikuu cha upinzani cha Democratic Party kilimtaka Yoon ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2022 kujiuzulu au kukabiliwa na mashtaka. Vyama sita vya upinzani vya Korea Kusini baadaye viliwasilisha mswada bungeni wa kumshtaki Yoon, huku upigaji kura ukipangwa kufanyika Ijumaa au Jumamosi. Yoon aliliambia taifa katika hotuba yake ya televisheni mwishoni mwa Jumanne kwamba sheria ya kijeshi inahitajika ili kulinda nchi kutoka kwa vikosi vinavyoiunga mkono Korea Kaskazini dhidi ya serikali na kulinda utaratibu huru wa kikatiba, ingawa hakutaja vitisho maalum. Matukio ya fujo yalitokea huku wanajeshi wakijaribu kuliteka jengo la bunge, ingawa walisimama nyuma wakati wasaidizi wa bunge walipowanyunyizia vizimamoto, huku waandamanaji wakizozana na polisi nje ya bunge. Jeshi lilisema shughuli za bunge na vyama vya kisiasa zitapigwa marufuku na kwamba vyombo vya habari na wachapishaji vitakuwa chini ya udhibiti wa amri ya jeshi nchini humo. Lakini wabunge hata hivyo walikaidi azimio hilo la usalama, na ndani ya saa chache baada ya tamko hilo, bunge la Korea Kusini likiwa na wabunge 190 kati ya 300 waliohudhuria lilipitisha kwa kauli moja hoja ya kutaka sheria ya kijeshi iondolewe, huku wajumbe 18 wa chama cha Yoon wakiwamo bungeni. Licha ya drama ya siku kucha, Seoul ilionekana kuwa ya kawaida na hali ikiwa imetulia siku ya Jumatano na msongamano wa kawaida wa saa za asubuhi katika treni na barabara. Hata hivyo, maandamano zaidi yalitarajiwa huku muungano mkubwa wa vyama vya wafanyakazi nchini Korea Kusini, shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini humo, likipanga kufanya maandamano mjini Seoul na kuapa kugoma hadi Yoon atakapojiuzulu. Ikiwa Yoon atajiuzuru, waziri mkuu atachukua nafasi hiyo kabla ya uchaguzi kufanyika ndani ya siku 60. Mnamo Mei mwaka 2017, uchaguzi wa urais ulifanyika katika taifa hilo baada ya uamuzi wa mahakama ya kikatiba kuthibitisha kushtakiwa kwa rais wa wakati huo Park Geun-hye mnamo Machi 9.